Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibu katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Ijumaa ya tarehe 17 mwezi wa 5 2024, juma la saba la Pasaka, mwaka B, mwaka wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaazimisha kumbukumbu ya watakatifu Paskali na Dimitari. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza natoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura 25 aya ya 13 hadi 21, na somo la Injili ni Mwinjili Yohane sura 21 aya ya 15 hadi 19. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Mwinjili Yohane sura 21 aya ya 15 hadi 19. Walipokwisha kula, Yesu akawaambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohane, wanipenda? Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohane, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Akasema, "Amini, amini nakuambia, ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka." Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akisha kusema hayo akamwambia, "Nifuate." Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Tafakari. Je, wanipenda? Wanipenda kuliko hawa? Katika lugha ya Kiyunani kuna maneno tofauti yanayotafsiriwa kama upendo. Maana yake agape ni aina ya upendo uliokamilika, safi, usio na ubinafsi, upo hai. Agape maana yake kujali na kuwapenda wote na kujali bila kuweka nafsi mbele. Wazo kuu linalotawala katika somo la Injili ni upendo. Tujiulize, je, tunampenda Kristo? Mtume Petro anatuwakilisha wote tuliobatizwa kwa jina la Kristo pale anapoulizwa na Bwana kama kweli anampenda. Simoni wa Yohane, wanipenda? Kwa hiyo basi tuwe tayari kujibu, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Wapendwa taifa la Mungu, pamoja na Mtume Petro kumkana Yesu mara tatu, anatambua kosa lake, analikiri na yupo tayari kufuata maagizo na mfano wa Kristo kama mchungaji mwema. Petro anaulizwa swali mara tatu kama kumkumbusha alivyomkana Kristo mara ya tatu. Mtume Petro kuulizwa swali hili mara ya kwanza kunabeba msingi wa mfululizo wa maswali mengine mawili yaliyobaki. Yesu anamuuliza Petro, "Je, wanipenda? Wanipenda kuliko hawa?" Neno hawa limebeba ujumbe mzito sana katika maisha ya kiroho. Wakati wa ubatizo wetu mimi na wewe tuliulizwa maswali juu ya imani yetu. Je, mnasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia? Kila mmoja kwa nafasi yake alisema nasadiki. Mnasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwanaye wa pekee aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote? Kila mmoja alijibu kwa nafsi yake, nasadiki.
Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana? Kila mmoja kwa nafsi yake alijibu, nasadiki, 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 nasadiki. Hivyo basi, tuna wajibu wa kulinda ahadi zetu tulizoziweka wakati wa ubatizo wetu. Wapendwa taifa la Mungu, kumpenda Kristo kuliko hawa kwa maanisha kumpenda Yesu Kristo kuliko vitu vyote, kumpa Kristo nafasi ya kwanza kuliko vitu vingine. Katika maisha yetu ya kila siku, kila mmoja amejaliwa kipaji na karama mbalimbali, na kila mmoja kuna kazi anayoipendelea kufanya. Kwa mfano, biashara, ufugaji, kulima, kazi za ofisini, uimbaji, ualimu. Pia vipo vitu vingine ambavyo tunavimiliki, kwa mfano mashamba, mifugo, maduka, mali na kadhalika. Je, tunampenda Kristo kuliko kazi zetu tunazozifanya kila siku na vitu vyetu tulivyo navyo? Je, Kristo tunampa kipaumbele kwanza daima? Daima tuwe tayari kusema ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda, kama alivyojibu Mtume Petro kutoka moyoni. Tujue daima kuwa tunaweza kufanya kazi zote ikiwa tumeshikamana vyema na Kristo Bwana wetu. Na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 aya ya 13. Wapendwa taifa la Mungu, jibu la Mtume Petro lilikuwa ndiyo Bwana, wewe wajua na kupenda. Maneno haya yasemayo Mtume Petro yana msingi wake kiimani. Mtume Petro hayatamki tu kwa kumpendezesha Kristo, licha ya kwamba alimkana kuwa hamjui. Hata hivyo, baada ya kuwa anampenda Kristo, Mtume Petro anapewa majukumu ya jibu lile alilolitoa. Anawajibishwa kutumika kama alivyomkiri Kristo na kusema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mwinjili Mathayo sura ya 16 aya ya 16. Maagizo ya Kristo kwa Petro ni kulisha kondoo zake, kuchunga na kulisha. Kazi hapa ni kulisha na kulinda. Hii ndiyo maana ya jina lake Petro. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Rejea Mwinjili Mathayo sura ya 16 aya ya 18 hadi 19. Mtume Petro anarudishiwa mamlaka yake aliyopewa na Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, tendo hili la Kristo analolionyesha kwa Mtume Petro ni tendo la upendo wa hali ya juu. Hata hivi sasa, pale tunapojenga uhusiano naye tena hata baada ya kumwasi, Yesu yupo tayari kutupokea kama tulivyo, ili mradi tujirudi na kufanya toba ya kweli. Kristo akuvunja ahadi yake aliyokwisha ahidi juu ya Petro, licha ya udhaifu aliouonyesha siku ile ya kukamatwa Yesu Kristo. Tendo hili linatukumbusha pia simulizi lile la mwana mpotevu. Upendo huu wa kibaba ndio upendo wa Mungu kwetu. Mungu anasema na mtu mwovu, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa safi kama sufu. Rejea Nabii Isaya sura ya 1 aya ya 18. Hii ndiyo huruma ya Mungu kwetu. Mtume Petro anarudishiwa mamlaka yake na kupewa kazi ya kulisha na kulinda daima kondoo wake Kristo. Tukumbuke kuwa mimi na wewe kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tunashirikishwa ofisi tatu za Kristo, yaani ukuhani, unabii na ufalme wa Kristo. Rejea hati ya Mtaguso Mkuu wa Vatikano, Mwanga wa Mataifa namba 10. Hivyo basi tunawajibika kufanya kazi hii ya kulisha na kuchunga kondoo za Bwana, hasa kwa matendo na maisha yetu mema.
Tuwe kwa mfano wa matendo yetu na kuwa barua ya kusomwa na wengine. Kuishi katika ukweli huu kutatugharimu maisha yetu kama mshumaa uwakavyo na kutoa mwanga, ndivyo hivyo unakufa. Kwa wajibu huu wa kuwa barua za kusomwa na wengine kwa matendo yetu mema, Yesu anamwambia Petro, amini amini na kuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Rejea Mwinjili Yohane sura 21 aya ya 18. Pengine hata sisi tujaribu kujiuliza tukiwa bado na nguvu, tunafanya nini? Tunatumia nguvu zetu kusali au tunasubiri mpaka tuwe wazee ndio tuanze kusali? Pengine unaweza kujipa kisingizio cha kazi. Je, unasubiri mpaka ustaafu ndio uanze kwenda kanisani? Tujiwekee hazina tukiwa bado na nguvu ili uzee wetu uwe na baraka. Tujipatanishe na Mungu daima tukiwa bado na nguvu zetu, tusimwache Mungu kamwe. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri DERICK RWEGASIRA kutoka Jimbo Katoliki la Kayanga, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala.